Kupitia 101.5 Times FM, endelea kuweka Super Glue. Mimi naitwa Idris.
Ndio.
Nitakuwa na mkali wenu kicha mwingine Mamaa Ashura. Sasa kusema unaita watu vichaa, nikasema sasa utasikiliza leo ndio utajua kwamba hawa ni vichaa.
Leo sasa sikiliza. Ed Gero, asikilize.
Mimi nilikuwa katika filamu ambazo nilikuwa nawekea kwenye imani nao ni filamu kutoka Timamu, kwa sababu walikuja kidogo na mapinduzi wakatwist. Sijaona tena, kwa hiyo mpaka leo ile nikiona Timamu kwa hiyo najua kabisa ni watu fulani. Kwa makofi kwenu yani. Kwa hiyo tuko nao wakali kutoka Timamu. Hawa wana wamejipatia maarufu sana kupitia mitandao mbalimbali, Instagram, Facebook mpaka YouTube. Tupo na mkali wenu pamoja na Mamaa Ashura, mke wa mjeshi.
Yeah, mjeshi mwenyewe ndo nipo hapa.
Mjeshi ndio yule pale.
Mjeshi nipo tafadhali jamani. Nipo.
Karibuni sana kwenye show wazee.
Asante sana.
Karibuni sana.
Asante sana.
Ili wazo mnyewe mlilipata wapi kwanza? Kasema mje na comedy kwenye mitandao.
Okay. Kwa kweli wazo kama wazo hatukupata sisi kama sisi, bali uongozi mzima wa Timamu African Media tunaongozwa na meneja wetu ambaye anaitwa Timos Conrad Kachumia Njimba aka Tembo. Yeye ndo alikuja na hilo wazo na akaona kabisa kwamba unajua katika harakati za kuweza kumtoa msanii, yeye ndo alipopata wazo akaona sasa hivi dunia imekuwa kama kiganja. So watu wengi wako busy na kazi na nini. Sasa ili kumuentertain mtu aweze kupoteza, yani unajua watu hawana muda wa kwenda kununua CD nowadays, biashara imekuwa ndivyo sivyo.
Yeah.
So akaona kikubwa ambacho jamii nzima inahitaji ni nini? Ni kucheka. Watu wana ma stress, wana nini nowadays.
Maisha yamekuwa magumu sana ese.
Yeah. Kwa hiyo watu kama wanataka kucheka sasa pia hawana muda wa kwenda kununua CD. Sasa yeye akafikiria akasema okay, dakika moja inatosha kabisa kumchekesha mtu, yani akaumia mbavu zake akacheka, then akarelax, akasahau stress within hata dakika moja inatosha. So ndo akapata hiyo idea.
Yeah.
Mkawa mmeingia kwenye skendo moja hivi.
Yeah.
Ile it's not sio naweza kusiite skendo. Nyie bwana semekana ni Team Diamond sana nyie.
Yeah, no, kiukweli sisi kama tukimzungumza Mkaliwenu tunajua kabisa Mkali ana timu. Mimi bwana chizi ni organize machizi wangu, ila tukana machizi hawana akili na machizi wao. Wakaseparate wakatuacha na machizi yetu. Jamani sisi hatuna timu, ila sisi tunafanya kitu ambacho tuna trend. Ikitokea skendo kuhusu Kiba tunafanya, unajua, tukia Wasafi tunafanya, unajua, madam kafanya kitu tunafanya, so kiukweli hatuna timu.
Kwa hiyo yote ambaye atafanya kitu kizuri, basi na sisi ndo kama hivyo, akifanya madudu na sisi tutarespond kimadudu.
Mtarespond kimadudu madudu.
Yaani na kwa madudu, maana sisi tuna madudu mengi, madudu madudu haya.
Yeah, ndo kazi yetu.
Si madudu madudu, kuna madudu na madudu mengi sana. Mwenyewe meneja yangu ana madudu kibao kichwani mwake. Tukiweza kuyapandisha madudu, tatafuta ubani au nini au udia.
Watu wanataka wajue. Hebu tupeni mambo kidogo, watu wafahamu kidogo.
Jamani! Bwana, naitwa Jackson Supakila, ukiniita Mkaliwenu nitakuwa umetisha, aka anachura mama. Unasikiliza 101.5 Times FM ndani ya Kubamba. Niko na Idris Kitaa. Sasa hivi kwanza inavyosemekana baada ya Trump kushinda tu mtu unauliza wewe unataka kwenda Marekani, unajua kuongea Kitrump, unajua Kitrump wewe? Kitrump ndio kizungu. Sasa hivi Kiingereza kitu Kiingereza kinaitwa Kitrump. Unajua kuongea Kitrump?
Hebu tuongee kitambo kidogo.
Hapo kidogo. Okay, yeah, you know actually but some no, yeah, of course but yes, matter is anything but sikia, hebu tuongee Kiswahili tuweze kuelewana. Kitrump huko kwa Marekani, mimi sijui kuongea Kitrump.
Mamaa Ashura.
Ndio.
Sasa hivi mmejengea picha moja. Wewe na mkali wenu ni wapenzi?
Mimi na Mkali. Wewe unahisije?
Jamani. Sijui bwana. Mjeshi huyu anaweza akanipiga ngumi mjeshi, mimi namuogopa jamani, mimi mjeshi huyu jamani.
Umeoa kweli wewe?
Na kikweli bwana mimi sijaoa, sijaoa wala sijaolewa na sitaki kuoa.
Mama Ashura si huyo hapo.
Ah, bwana hiyo siri yetu nimekwambia bwana. Usinifanye madamu wangu akasikia mimi akashinda kuna nini nini, mimi sitaki mambo hayo. Tuendelee tu bwana.
Komedi gani ambayo mlirekodi mkasema yani hii ilisambaa ikawa kubwa hadi ikawashtua mkasema kweli ni sisi kweli, ipi ambayo mnaikumbuka?
Niko katika pikipiki, unajua dereva ni act club, dereva boda boda. So kipindi katika boda boda kuna mama Shula akaja bwana anataka nipeleke sehemu fulani. Mama Shula nimemkubalia vizuri, lakini kipindi mama Shula amkubalia kuna demu moja akapita mshangazi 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 kweli, kavimba na mafuta mafuta unajua. Nikachukua nikamfuta yule akamwambia dada pikipiki yangu mzima kabisa. Twende mama Shula ndo akapani kubwa. Kachukua funguo mashia ataka kuendesha pikipiki yangu aondoke nayo, nikasema hapana. Basi hiyo ndio kitu ambacho kilitrendi sana.
Mambo. Nakwambia ni mbona mnachelewa shoga, nimepika pilau kuku, kuna njegere hapa. Pembeni nimeunga maini. Jamani basi fanyeni haraka hivyo chakula kinapoa.
Maini. Mamaa Ashura.
Sema.
Mashura bwana, mimi nilikuwa nimekaa ndani muda mrefu, nasikia unaalika sijui oh, sijui maini. Sasa nilikuwa nasemaje Mashura? Nikaribishe bwana.
Yaani siwezi kukaribisha babu, nikukaribisha hiyo vipi? Ndio ishakula kwako babu. Shoga, mko wapi babu? Naona kuna mtu anataka kunitilia nuksi pilau langu sije ukapikiwa bure.
Sikiliza Mashura, nusu na mwenye nusu na mwenyewe. Wewe ndio azime mwenyewe nikwambia nilikuwa nakutega tu. Mimi nyumbani kwangu nina mafirigisi, nina maini, nina matumbotumbo, nina mazagazaga kibao. Ngoja. Nachukua maini mbona wa Idrisa maini yako wapi? Unajua, nikwambia kitu kimoja Idrisa.
Eh.
Unajua watu wanashindwa kujua kitu kimoja.
Eh.
Kiukweli ukweli uko hivi, kuna watu unajua sometimes tunajua mtu anatoka hapa bwana, anatoka kijijini bwana, nenda Dar es Salaam bwana. Dar es Salaam.
Eh.
Washinda kujua katika Dar es Salaam imegawanyika sehemu mbili.
Eh.
Kuna Dar na kuna Salama.
Eh.
Watu wa Dar sasa, watu wa Dar ni watu ambao sijui Mbagala Mbagala, sijui Manzese Manzese, Sinza Sinza, Tandale Tandale, au majina yao sijui Tandale kwa tumbo, sijui kwa mtu ule, au watu wa Dar, watu walivyo sasa.
Eh.
Sasa mtu wa Dar ukisalimia naye lazima useme da mwanangu yeye, tena watu wa Dar tulivyokuwa kidogo la serikali da mwanangu acha Magufuli bwana huyu.
Eh. Eh.
Sasa Magufuli ndo atembea na hela jamani nyinyi jamani.
Eh.
Lakini watu wa salama.
Eh.
Hai, ho salama bwana, ndo sisi watu wa salama.
Mimi hiyo nakataa.
Eh.
This mimi nakataa kwa sababu gani?
Eh. Eh.
Unajua kwenye maisha useme tu sijui hiyo daa yake na salamu ndo vitu ambavyo vipo. Yaani kwamba salamu ndo watu ambao wanatakiwa waishi maisha gani sijui yale ya nini.
Huyo mtu wa Dar huyo.
Eh.
Huyo mtu wa Dar.
Sikiliza, mimi mtu wa daa. Idris mimi uswazi.
Hata angalau uigenye kazi, masi nasema kweli.
Sikiliza, tulia basi. Ndio, hata kama nimeazima lakini nani anayejua kama mimi nimeazima? Mashoga zangu wananisikia.
Si mimi hapa na Idrisa unajua ndo umeazima.
Tulia. Unajua watu wa daa, raha ya daa sasa.
Eh.
Huna kitu, unamgongea jirani yako anakusaidia, maisha yanaenda.
Huku unasemwa.
Haya, wewe ndo uko salamu huko. Kila mtu na geti lake. Usiku wa manane huna hata 100 na usahau wa Magufuli.
Mm.
Huna hata shilingi 100 ndani.
Mbona si nikwambia? Yaani nisema kabisa watu wa Dar kidogo Magufuli, Magufuli, Magufuli kafanya nini jamani?
Tulia, tulia, ndio. Usawa Magufuli ndio.
Mwacheni Magufuli wa watu jamani. Nyana sura mzuri Nsamboi tu jamani Magufuli. Mwacheni jamani nyinyi.
Sasa sikiliza.
Mshikaji wetu.
Watu wa daa unajua maisha ndo kama hayo. Yeye kakaanga maji ndani, anajifanya mtu wa salamu.
Eh. Eh.
Lakini mimi nilopiga pilau, nimewakaribisha mashoga zangu wamekula. Inawezekana shoga yangu alikuwa hana hela baba.
Eh.
Nimemuita kala. Haya uko salamu.
Maji ni uhai, maji ni uhai. Nimekanga maji kwa sababu ya uhai. Sasa mimi maji ni uhai.
Babu, Uswahilini ndo tunashirikiana, maisha ya uswazi yananoga. Nyie mnajifanya hivi.
Babu we! Hapana chezea. Sisi ndo watu wa salama babu, ukoma we.
Sasa hiyo vipi? Na sisi ndo watu wa uswazi, maisha kushirikiana. Kuna mzigo kwa mwenzako unampelekea kitenge.
Babu wa uswazi tena sifa wanawake wa uswazi kwanza, wanawake wa uswazi nishajua.
Upo.
Wanawake wa uswazi huku usoni kajipodoa, huku mwangalia miguuni vumbi. Wanawake wa damu natia aibu.
Hata kama babu, mimi ndo mwakilishi wenu wanawake wa Uswazi Dar es Salaam eh. Yaani mimi ndo mwakilishi wako kwa taarifa yako sasa. Yaani tena na ukiwa mwanamke wa daa, sio wa uzugu babu, wanawake wa huko Salama hawajui hata kupika, hawajui kutandika kitanda, hawajui chochote.
Na sawa, sawa uko vizuri.
Na kwamba sisi watu wa daa, kitandani safi, jikoni safi.
Mna usafi gani nyinyi mama Ashura, mna usafi gani?
Upo.
Tulikuwa tushajua kabisa.
Pole.
Kwanza watu wa Dar, ukikuta mwanamke akiwa mweupe, yaani katika wanawake 10 wanawake weupe original kabisa labda mmoja, wengine unakuta baba akalichubua hapa, labda hapa anavibaka vibaka kama punda milia watu wa Dar.
Cocktail sio kwenye kinywaji tu na juisi, cocktail hata kwenye mwili babu. Kuna muda, sikiliza, kuna muda fulani mwanaume anataka aone rangi ya black.
Hebu tu
Kwa nini usione black hata kwenye paja afu kwenye uso kawa mweupe? Inahusu.
unajua unajua
Eti una ndugu na Bakhresa.
Mashura unatembu wanawake wa Dar mnatia aibu, ndio maana mimi sitaki kuoa. Mimi sitaki kuoa wanawake wa Dar.
Utaki kuoa wapi na kati unashobokea wanawake wenye chura, ndio maana nilikuumbua.
Unanimbua kitu gani?
La.
Leo amenipiga mande sijatoa draw, yani nilikuwa nashika shika niliu tu mara shika ukuta kule nakimbia kimbia sana.
Eh.
Ila Idrisa mimi nahisi huyu hayupo kwenye ukichaa kwa sababu huyu unajua ndo rais wa vichaa.
Mbavu zinabana.
Sasa hebu atuambie mkali wao kama huyu ana chembe chembe za ukichaa kweli.
Aha.
Ya kwa vichaa ambao najua mimi nawasajili mimi, huyu sijamuona kwa sababu kuna nyia nyingi sana vichaa ambavyo mimi nasajili. Unajua kuna vichaa, kuna kichaa namba moja ambaye huyu kichaa taratibu anaanza utakuta katika majalalani anacheka cheka nini unajua.
Eh. Eh.
Lakini kuna vichaa wengine ambao mimi siwapenda, inawezekana ndio kaka kichaa huyo. Kichaa friend mtu kichaa, afu anataka akatibiwa, nakuba nipelekeni Mirembe, wewe unawazimu kichaa, wewe unakataa kichaa. Ukichaa dili mimi kama mimi nasomesha, na vesha nangu naishi kwa sababu ya ukichaa. Usimuone kila kichaa sijui barabarani mtaani ukajua kichaa labda kalogo hajalogo, wengine tumejiroga wenyewe. Mimi ni chizi na mimi ni rais wa chizi. Ukitaka nikusajili katika kampuni yangu machizi, wewe nitafute. Mimi ni chizi na hapa nipo katika harakati zangu za uchizi.
Na utaki kutibiwa.
Sitaki kutibiwa na tena na uchizi wangu, na tena uchizi wangu. Mimi ni chizi professional na tena uchizi wangu mimi sitaki.
Tumpeleke akatibiwe bwana.
Sikiza bwana, kwani usitibiwe?
Sitaki acheni. Huo uchizi unakuja huo.
Lazima utibiwe.
Jamani.
Aya, good luck Silayo Thomas Franco na Nali timu mkali wenu wa pande za Msasani wasikiliza Kubamba, mmetisha sana mkali wenu Mamaa Ashura na Bwana Mjeshi. Aina noa Mr. Ridhi One Mambutu, asante mwanangu kama kawa.
Hamis, haya sawa. Chilongani, rais wa warembo Mloa barabarani Dodoma Tanzania. Dada, watu wa salamu hawaishiwi vitu ndani, so haina haja ya kwenda kwa jirani, japo mimi mtoto wa Uswazi by Beberu wa mtaa Chilo.
Tena.
Haya sawa. Hiyo comedy imepenya basi, mwanajopo leo da kacheka sana, tunavyojua kucheka ni msome kama eti vicha wangu. Mnapenda timu gani nyinyi
Timu za nini?
za mpira?
Kwa kweli mimi na mpira vitu viwili tofauti.
Wewe upendi hata mpira?
Yaani hata kidogo unishawishi, hata mkali yani hawezi kunishawishi.
Mimi bwana kikoti mambo anapenda uko uzunguni huko. England si ndio? England napenda Azam FC.
Katisha.
Yule manzi wa Arusha A Town, na watu wakawa wameongea mengi sana kuhusiana na Miss Tanzania. Oh, hakustahili. Miss mwenyewe wiki pia alilalamika kwa kamati ya Miss Tanzania, anasema kwamba kwanza hawajamwandalia mazingira ya kwenda kushiriki Miss World mwaka 2016, zawadi zake zote hawajampa. Kwa hiyo ile kamati imemshangaa, kashaanza kuongea na vyombo vya habari. Ni haki yake kwa sababu kama Miss. Nimeambiwa kwamba Timamu imehusika kumwandaa, ndio mmemtrain Miss Tanzania mwaka huu mpaka anakwenda kwenye shindano, lakini baada ya kufanikiwa kuchukua EST kawakimbia. Ni kweli?
Nakumbuka Diana Edward ambaye ni Miss Tanzania sasa hivi alikuja Timamu, mimi ndo nilimfanyia, alikuja kwenye audition na alipokuja kwenye audition nikamchagua, then akaingia kwenye timu ya Timamu African Media akiwa kama muigizaji and presenter, na amesaini mkataba ambao mpaka sasa hivi bado tuna mkataba naye. So vitu vingi nikivizungumza naweza nikasema kwamba labda naweza nikamdhalilisha au ikawa vipi, lakini katika mafunzo yake sisi ndo tumeanza katika scratching ya kuzungumza, anapotakiwa kuzungumza na maiki, uigizaji wake na kila kitu. So na yeye akawa ana attend kwenye mazoezi. Kipindi ambacho anasaini mkataba na Timamu hakuwa na wazo la kushiriki Miss.
Kwa yeye hakuwa na interest ya Miss Tanzania, ya kushiriki umisi wa aina yote.
No. No, hakuwa nayo. Kuna vitu vingi ambavyo unakuta Timamu kama Timamu tunavifanya, lakini at the end mtu haoni umuhimu wa kufanya. Tunachokiangalia kwamba unajua watu wengi ambao wameshatoka wanasahau walipotoka. Kuna mtu ambaye from scratch amekufanya ukawa mtu fulani. Sasa usisahau ulipotoka, kadhani unapoenda pako sahihi sana kuliko ulipotoka. There is no future. Hauwezi ukapata good future without past ambayo umeiclear na ukawa na organization nzuri na watu. So Diana, kitu ambacho naweza nikakizungumza kama Miss Tanzania, sikushangaa yeye kulalamika kwenye media kuhusiana kwamba kamati nzima haijamsaidia chochote. Kwa sababu tatizo la Diana ni kwamba ana sheria ambayo kwamba anachokihitaji kwa muda huo ndio kifanyike. Kwa hiyo kazi ya mtu anataka aifanye yeye, which is very bad. Kwa sababu ninachoamini Miss Tanzania kamati nzima, sijawahi kusikia mtu yeyote analalamika kwamba hajawahi kupewa zawadi. There is no kashfa kuhusiana na hilo jambo. Lakini kwake imetokea. Ni kwa nini? Moja ni kwamba anahisi kwamba kila mtu aliyeko kwenye nafasi yake hastahili kuwepo kwenye nafasi yake, yeye ndo anastahili kuwepo kwenye hiyo nafasi. Kwa hiyo yeye alichokifanya sio kizuri, kwa sababu Timamu kama Timamu, sisi tuna timu ya wasanii almost karibia 50 na kitu. Hao wasanii mimi ndo ambao nimeorganize wakaweza kufika kuanzia Miss Ubungo, wamegharamia kila kitu chao na kufika pale kumsupport. Cause kwenye umisi kelele pia zinaongeza max. So watu tulishout, watu tulipiga makelele mpaka sauti zikakauka. Wasanii wote wa Timamu walimsupport. Akapita Miss Ubungo namba 3. From there hakuweza kufika hata Timamu, ndo akaona kwamba it's final. Kwa kweli siwezi yani kimenikwaza, kwa sababu hii ni fundisho na kwa watu wengine wasisahau wanapotoka.